Leo nataka nile chakula expensive, ni posti baba mkwe aone. Haiwezekani akamuozeshe kwenye mchumba mwenye gari.
Acha kufuta meza, akasikiliza wateja. Bosi akija hapa ikuta wateja hajasikilizwa, mnamjua.
Any waiter please, I need a huduma. Tena nianze kurekodi lini wakati naagiza Kiingereza, baba mkwe asikia asije akajua mimi kinyumbwi. Ehe, camera set. Okay. Okay. Any waiter please, I need the service.
Karibu kaka.
Okay, thank you. See. Do you have anything?
Kuna kitu kizito.
Why you are shanga? Unashangaa nini?
Ulichoongea sijaelewa.
Kumbe na wewe hujasoma. Mimi tatizo langu kila mtu nayemuona namuona msomi mwenzangu. Nimeuliza una nini kilichoiva? I'm not feeling well. Na unijibu vizuri usije ukaniharibia recording. There is makange, anything like that?
Makange hatuna.
Kisinia.
Kisinia peke yako? Hatunaga visinia.
Mna chakula gani cha bei kubwa?
Kipo 3500.
Ni nini?
Ni chakula na samaki mzima.
Mnapata faida kweli? Samaki 3500 mzima. Huyo ni samaki au dagaa mchele wamewekewa amila? Kwa hiyo hata kuku hamna.
Ndiyo.
Sasa mnafanya nini chini ya gorofa? Mmeenda kuchukua frame ya kwanza, bango kubwa mmechora mpaka kuku. Si mngeka midagaa yenu. Samaki mzima 3500 ni wa mbao. Nyie ndo mnafanya wafanyabiashara wenzenu kwenye hili gorofa waonekane mazompwa.
Zamani brother, MJ nikaendelee na kazi. Kuna nini brother?
Mnafanya nini gorofani? Hamna hata wali kuku, mna misamaki na minyama. Ni mimi ni Mmasai.
Ah, hapana, so hivyo brother, mgawa wetu ni mpya. Ndio maana tumeanza na vitu baadhi.
Mlianza na mtaji wa 500,000. Sasa simgeuzia nje. Yaani frame 1,000,000. Nyie mtaji wa 500,000, nyie ndo mkifilisika mnakuwa majambazi.
Jamani, humu kuna nini? We mzee, unafanya nini hapa?
Eti mzee nalima tumbaku hapa. Wewe umekuja ghafla kama jasho la pua. Eti unafanya nini hapa? Nikuulize wewe body spray ya ghetto, kijana yote mwenye kwapa ajipulizia tu. Awe na wigi kwenye kwapa. Awe na unga mweupe kwa pani kama kapaka unga wa ngano. Ajipulizia tu. Unanivamia, unataka nini? Why between my recording you are passing around?
Because you are making trouble in my restaurant. Wewe tumeachana. Nishapata mchumba, wewe katafute vikongo wenzio huko. Kwanza msimuuzie chochote kile, atoke humu ndani.
Kwani nilikuwa nataka kununua? Eti restaurant haina hata filigisi. Hiyo restaurant nje futa. Wewe ni mama lishe mwenye hela, wasijua restaurant wewe. Hata makange una makange aliyopo ni makange ukahaba wako tu. Eti kikongwe nachekea jino moja. Huo mchumba ulioupata utajua wewe ni wa masa au wa choo cha nje. Wewe ndo sababu ya mimi kuja kula hapa chakula chenye bei. Baba yako na kitambi chake kama kameza baluni kaenda kuozesha kwa mwenye gari. Ndio maana na makalio makubwa kuzidi mke wake. Hizo ni laana za mabwana zako. Mnawalia hela alafu mwishoni mnaenda kuozesha kwa mwenye nyingi. Baba yako ndo dalali wako. Eti wewe ndio huwezi mtu mzima yule, ila utu uzima wake hatumia vibaya. Atekwe mseme majambazi wameongezeka, kumbe wengine tuna ni hasira tu. Ndo maana pale pameandikwa la H, kumbe kirefu chake ndio Rahma. Haya, huyo bwana yako ndo jina lake nani? Kirefu cha H, hang'ombe au hanguruwe? Mwanamke baadaye ujisiri kwa mtu aliyekusoma tabia, ukaniacha napiga tu miao na kuna kidevu. Nilitaka nikitoka hapa nimtumie baba yako niambie nimekula vizuri, lakini wako umepita katikati. Namtumia full movie ili aone mwanae siku leo amekutana balaa gani. Usije ukaenda kujiua huko, hajui sababu. Nimeenda Temeke, wauni wote wa picha yako. Na wewe naona kama mwenge. Kumbe unaendaga kutembezea wauni kwenye mageto ya mbali. Wewe ndio spray yao, spray ya wauni watemeke wote wananuka tu rahma. Tena ngoja ni save leo babako atafurahi.
Kilanga is typing.
Boss, why between his way you are passing around?
Yaani leo kati ya wewe au baba yako mmoja atakiwa mwangalie mwenzake. Kimbia kwenu. Nitakachomtumia baba yako atapungua kwa siku moja. Nyama atabishia kwa mama yako. Yaani mama yako mkeka, baba yako godoro la nchi 12. Yaani ndio kichwa cha familia ndio hicho kizito. Na atasaidia familia kama sio utapeli.
Yombo yaishe.
Nitafutieni chakula njirekodi, la sivyo nitaongea mpaka mnafunga.
Kamtafuteni chips makange italipa mwenyewe.
Sili chips mimi na kipengele usiku. Kalete kisinia cha chips.
Kisinia cha chips? Wewe umesema uli chips.
Ndio maana nikaagiza kisinia. Kwenye chips haweki chips peke yake, kuna nyama, kuna vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo nitachagua eti sili chips, sina mdomo.
Kamtafutieni afu mwache peke yake.
Na soda mbili, moja ya kushusha pressure mlonipa, nyingine ya kulia chips.
Hiyo miogo na kuku unapanda hapo ndege?
Ulitaka uniletee na basi, nimelipa nauli vya kupanda vikuhusu.
Na abiria wengine.
Subiri hapo nikutolee tiketi yako.
Hata ningepanda na mbuzi, tiketi kanikatia baba yako. Nichanganye na wewe.
Hiyo ndo tiketi yako, ukiingia angalia namba ya siti.
Buti la ndege liko wapi?
Sasa unavyoniuliza mimi rubani, hebu kaulize huko, ujue hapo utakapoweka kuku zako.
Ningekuwa sina haraka, ningerudisha fadhila. Ila tufanye umeshinda kichwa kilungu. Siti zenyewe zinabana mpaka roho, ukifunga mkanda unabana mpaka kizazi. Na hii hali ya hewa ya angani sijui ikoje, si nikaanza kuhemea juu juu kama bata na kunywa maji kutafuta hewa.
Bonjour.
Nyimbo ya mwanya kwa masava, nyimbo ya Diamond. Hawezi kutulia kwa siti yako ukamaliza mbio zako za angani. Badala uombe Mungu wako umalize mwendo salama, unakula kula tu mikorosho, kula kula tu ovyo, kutengeza tu ila uzazi. Uje kutana na matuta ya mawingu huko yapindue ndege ututapikie, si ndivyo?
Yombo, tangu niingie ndege nzima unaongea peke yako. Nilikuwa siamini kama ni wewe. Hela ndege umetolea wapi? Au ndo kwa majimama yako?
Kwa majibaba yako we naye nani umechomoza ghafla kama Abdalla kichwa wazi, kaona wallet ipo wazi kuja kuongea nauli yangu ya ndege. Kanikatia baba yako. Baadaye utulize shepu hiyo kama konokono nazaa, unavamia tu maongezi ya watu. Umeitwa hapa wewe ndo bonju. Halafu kumbe ni kienjo. Ndo nakuona sasa hivi, nilikuwa sijakujua. Huyu mabolingo amenichanganya na mabonju yake. Kaniwekea chenga chenga machoni sikukujua. Sasa hapa nakupa vya kukujua. Haiwezekani uniambie tangu niingie naongea peke yangu. Wewe huna mdomo. Unaongelea wapi? Mchanoni au? Umezuia kuongea. Badala upande mabasi huko kuja tu kuozesha siti za watu na mayuti yako ya take away, unawapa tu binadamu wa watu kwenye vibasha.
Mbona unamtolea maneno makali mwanamke?
Wewe naye tuliza mkorogo ya kuhusu. Umeenda kujichubua sijui na mavi ya mtoto, rangi imeungua, miguu ya baridi, uso wa moto. Siku ukivua nguo utasumbua ndugu zako kujua ndugu yao ni yupi, wa juu au wa chini. We tulia hapo ili balaa kuhusu. Sawa bonju?
Koma ça va, koma tu t'appelles?
Unasemaje we? Mimi tapeli? Ngoja nimalize na ujambazi wa kike.
We mkaka kutukana mimi sikusema we tapeli.
Yombo, sitaki maneno na mtu, niache.
Unaninyamazisha, tumemalizana.
Nimesema koma tu tape, koma tu tape, yani hiyo ni Kongo, koma tu tape, we kaka
We naye nyamaza, unachanganya maneno yangu hayajui yaende wapi. Si utulie. Usubiri ya kwako. Mbona kama unafosi kutukana, unataka nini?
Mimi naomba unisameye.
Ndo nini?
Kuhusu nini?
Hiyo nisameye. Ndo chakula cha kwetu cha kuongeza nguvu za kiume. Hebu tulia mkongo, nitakulinganisha rangi kwa matusi. Ho ho, au nikupitishe dirishani, kwa dirisha la ndege ukaling'inia kwenye mawingu.
Sawa, mimi nimekuelewa, acha nitulie ninywe kofi.
Olomide au Awilo Longomba, tuliza tu ufike unakoenda. Nazi haina shombo, shauri yako utauziwa maziwa. Huu naye ameelekea wapi? We Bonju, umeniongelesha huyu ameondoka, ameenda wapi?
Mi sijui.
Haujui? Najua unajua, utajua hujui, twende tukamtafute.
Tukamtafutie wapi na ndege iko angani?
Utajua mwenyewe. Tuma mwili wa chini huo ukatafute nje ya ndege. Huo uloungua tuma ukatafute chooni. Na nina tangazo kwa abiria wote. Namtafuta huyo mwanamke mpaka chini ya viti, nikimkosa mliyemficha nitahakikisha abiria mnafika mnakoenda muangaliani. Naombeni huyo mwanamke mumtoe popote alipo. Toeni huyo kondani huyo binti Kishomvi, namtaka hapa.
A few moments later.
Kwa hiyo wewe ndio ulifanya paka rubani aelekeze ndege paka kiwanja cha mpira. Akashushia pale paka watu wengine wameenda kuumia. Sasa kesho napelekwa mahakamani na kuhakikishia ukirudishwa hapa kesho nakupiga.
Na ushahidi gani?
Kwani watu kana wamekufa?
Nikuulize uloletea taarifa.
Ah, kiburi. Ngoja nije.
Hicho ni kipigo. Mimi naye mdomo wangu.